Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto, Boss Mtoto from Ukunda Diani. So guys, nataka tuongelee kitu kidogo tu hapa. Like I just want us to discuss a small thing yenye hata haitachukua hata 2 minutes, yeah. So the issue hapa ni wasanii wanaokopiana maneno kwa wakitoa nyimbo zao. Yaani kuna wasanii akitoa nyimbo mpaka aibe maneno yenye aliimbwa kitambo, ama akopi ngoma fulani yenye aliimba kitambo na msanii fulani kama collab, alafu atoe maneno kidogo aunde nyimbo mpya. Yeah, so ningependa tuwaongelee hao wasanii na ningependa tuongelee hao wasanii tujue ni nani na nani na nani. So kama huja subscribe to my YouTube channel, you can just subscribe saa hii. Kama hujaweka notification, unaweza weka notification. Guys, I'll be recording a self recorded video mpaka siku yenye YouTube channel itakuwa monetized. So mtanisamee just in case you don't like this content, but this is the best. Haina copyright claim, haina nini, I can't use any one sound. Natumia sound yangu mwenyewe. So hao wasanii wenye mostly wanakopiana maneno, wa kwanza ni Marioo, wa pili ni Diamond Platnumz, wa tatu ni Rayvanny na Harmonize. Hao wasanii wanne wamekopiana sana maneno. Ukiangalia ngoma zao, yeah, ukiangalia ngoma zao pia wamekopiana maneno sana. Mr Bombo Clat, Chui, Simba na kutoka Lo, yeah. So go listen to their songs vizuri tu za recent. Utakuta maneno yenye wametumia mostly yalitumika kitambo, yeah. Although si ngoma zote, some of the songs, yeah. Wanakopiana sana maneno. Mwanzo Rayvanny kwa kuiba maneno na Harmonize wanaiba maneno sana. Hata ilikina Diamond alifikiria kama sasampa, mwingine akafikiria ha ha ha. So at least they are thinking about, lakini kama ile kitoto cha 2000 huko nyuma kilivyo nawiri, we uogopi. So we uogopi, unaona hiyo ameiba. Haya, pia Diamond pia hizo ngoma zake za kitambo ukichekicheki hizo ngoma zake zenye ametoa mostly collabos, maneno ameiba. Yeah, ameiba maneno sana. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. Let's meet in the next video. Boss Mtoto from Ukunda Diani on YouTube and on TikTok and on Instagram, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. Sasa niko kazini, mnaona. That's my attire, nimevaa uniform. Yeah, nafanya na Crest Security Services Diani. Yeah. So ukifika Diani mahali panaitwa Cocos, ukiniona just greet me. Kwa herini guys, tukutane kwa next video. Nawapenda sana. Keep following me, keep subscribing to my YouTube channel and inshallah tutakutana kwa next video. Yeah, Boss Mtoto from Ukunda Diani. Goodbye. I hope you will like one day. One day of my videos zitakuja ziende viral na ni hit watch hours and inshallah I'll be great. Kwa herini guys, nawapenda sana. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Thank you all. Nawashukuru sana, nawapenda guys and keep supporting. Endeleeni na huo huo moyo. Yeah, nawashukuru sana, nawapenda guys. Yeah. So nataka tuongelee topic rahisi hapa. Kitu rahisi tu, kwa nini Rayvanny na Harmonize hawaezi mziki bila kutaja Diamond ama bila kuhusisha Diamond kwa mziki wao? Yeah, kwa nini? Why do you think that Rayvanny and Harmonize can't do well in their music industry unless they involve Diamond in one way or the other? Yeah. So ukiangalia Rayvanny akiona mziki umeshinda anatafuta Diamond, wanafanya collab. Yaani akitoa ngoma na Diamond ndio sasa tunaanza kujua kwamba kuna mtu anaitwa nani? Kwamba kuna mtu anaitwa Rayvanny, unaona? Yeah, akishatoa ngoma na Diamond tena. Harmonize naye akiona mziki umeshinda anaanza kufanya kiki na Diamond na Wasafi wote, unaona? Leo unaona na mara anasema sijui Diamond anasema alimsaidia sijui nini, I don't know. But Diamond doesn't respond. Diamond ni kama alishawasoma hawa watu na huwa hawajibu. Mwanzo kufanya kiki na Diamond unajichosha. That's all I can say. Like you clout chasing with Diamond Platnumz will just get tired and leave him alone. Yeah. Sasa Harmonize akiona mziki wake umeshinda, anatafuta kiki moja, ana boost mziki wake na kutafuta followers na Diamond. Same to To Rayvanny naye mziki ukishinda anatafuta Diamond, wanapiga collab, na alijitoa Wasafi akasema anaweza kujitegemea. Alikiba huwa yeye apigi kiki, wale wana bifu yao tu na Harmonize na Diamond, but apigi kiki yule hataji mtu, yeah. Alikiba ako sawa, although wako na bifu na Diamond Platnumz, but bifu yao haihusiani na kutajana tajana. But you see these two people, Harmonize and Rayvanny, hawaezi mziki bila Diamond Platnumz. Mimi nitawaambia, okay, Harmonize anaimba vizuri, Rayvanny anaimba vizuri, but without Diamond Platnumz they are wako bure kabisa, yeah. Otherwise keep supporting me, keep watching my latest videos.
I got some money and a car to move around. Some beautiful friends to come around. I want my solo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So guys, I'm here to record a short video. I just want us to discuss about something here. Yeah, nataka tuongelee story fulani hapa. Like wasanii wenye washaanguka wakiwa kwa stage wana perform. Yeah. Artist wenye wamekuwa wakiperform then wanaanguka kwa stage. So what could be the problem or nini kinaweza kuwa shida kubwa yenye inachangia wasanii kuanguka wakiwa kwa stage? So kama huja subscribe kwa my YouTube channel, you can just subscribe. My name is Boss Mtoto or Eric Musyoka Kitongo from Ukunda Diani. Yeah. Sasa niko Ukunda Diani, nimevaa uniform, niko kazini. Yeah, thank God I'm working. Even though the salary is little, but tunashukuru Mungu, at least tunakula, tunalala, tunalipa rent. Naona, yeah, tukingoja YouTube at least ikuje ifanye mambo yake huko mbele mbele. So guys, nataka tuongelee wasanii wenye wameanguka kwa stage. Mmeniuliza TikTok na Instagram najiita aje? Mnaweza search Bad Boy Boss Mtoto, Bad Boy Boss Mtoto ama yeah, Bad Boy Boss Mtoto. Hiyo ndio jina yangu ya TikTok, yeah, na Instagram. Yeah, so venye nilikuwa nawaambia Bad Boy Boss Mtoto on TikTok and Instagram. So wasanii wenye niko na clue washaanguka kwa stage so far, mie najua wabongo ni watatu, alafu Mkenya ni mmoja. So wa kwanza ni Diamond Platnumz, ashaanguka akifanya show yake Kigoma. Yeah, hapo bado alikuwa hajazoea sana, alafu aliperform for I think 2 hours bila kupumzika mfululizo, so ikabidi ameanguka akafaint kwa stage. But saa hii I hope amezoea, anaweza piga show hata usiku mzima, lakini asifanye chochote. Wa pili ni Lava Lava, ashaanguka kwa stage Mwanza akiwa na perform. Watatu ni Whozu. Whozu pia ashaanguka akiwa na perform, yeah, Tanzania. Kenya tuko na huyu mmoja mwenye anajiita Steve Simple Boy, alikuwa ako anafanya show yake Kagera, Kangemi, yeah, I think ni Kangemi Nairobi, yeah. Huko ndo alikuwa anafanya show yake na pia yeye akaanguka, but thank God ako safe penye yako and alishazoea, yeah. So guys, hao ndo wasanii wenye najua and keep subscribing to my YouTube channel. Tukutane kwa next video. Goodbye.